Alhamdulillah.
Njoo tusongee kidogo mbele.
Ndo wachoka gani mrongo mkubwa rukana hapa. Wamwona sema urongo.
Haya haya, kocha Amini, nipe mkono kusaidie bwana.
Mwanzo chukua mkono ngoja hapo.
Haya,
Basi tosha.
tako tupate faida maneno mawili matatu hapa.
Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Twashukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutufikisha salama, na inshallah Mungu akitupa uhai na uzima, tumepanga safari hii kilomita 7 ya kwenda na kurudi.
Alhamdulillah, ambao tayari 3.5 mshafanikiwa, mumefika.
Tushafanikiwa, bado 3.5 ambayo itafika kilomita 7 inshallah safari hii, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah tuweze kufanikisha hii event ya safari hii, tufike salama inshallah kwa uwezo wake Allah.
Sasa hii kuna kipande cha mapumziko. Je, kuna changamoto yoyote mlioipata mlipokuwa mnaanza safari?
Wallahi alhamdulillah, maji yalikuwa mazuri, yametulia, na alhamdulillah so far so good, tumefika salama alhamdulillah.
Kuna baadhi ya maswali nimeuliza ya kuwa faida ya kuogelea mbalimbali, na yeye nataka unipatie moja mawili kutoka kwako.
No. Wallahi mashallah, mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim alayhi.
amesema tuimize watoto wetu katika masala ya kuoga, alimu auladakum sibaha.
Alimu auladakum. Naam.
Kwa hivyo sisi tuwahimiza pia vijana wetu na ndugu zetu kwa jumla wote kuwa wajitolee na watolee watoto wao kwa wingi ili wapate kujifundisha riadha kama hii, kwa sababu hii ina manufaa mengi, na manufaa anayeyajua ni Mwenyezi Mungu peke yake Azza wa Jalla.
Naam. Ndio. Ndio.
Mengine kidogo pengine sisi twajua machache, lakini Mwenyezi Mungu ajua zaidi ya hayo. Kwa nini ametuamrisha kuwa tufundishe watoto wetu asibaha
Na kuogelea ni kiungo muhimu kwa mwanadamu kwa afya yake.
kabisa. Wewe hata ukienda hospitali ukiuliza daktari akikombea kama wewe wafanya swimming, basi huwa hana shida na wewe katika masala maradhi yoyote ulionao. Na hii swimming yasaidia maradhi yoyote ulionao wewe, na haswa viungo.
Ndio.
Kuna watu leo wana maradhi ya viungo, mimi nawaambia waje baharini, na bahari ndio dawa kwa wao.
Shukran jazilan.
Haya kama.
Haya, inshallah.
Shukran. Shukran. Ingiza na mawili matatu.
Hapo ndo njoo.
Ingiza kijana.
Kijana.
Kijana bwana, vijana muhimu.
Haya, salamu alaikum kijana.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona macho mekundu na umewasili, umefika, naona una hema.
Alhamdulillah, safari ndefu kweli.
Ni 3.5 na kuna safari ya kurudi pia utakapokuwa ushapata kiburudisho kidogo cha tumbo.
Inshallah tuombe turejee salama, manake si rahisi kama tunavyofikiria bana.
Kuna changamoto gani unasema si rahisi pengine zimekukumba huko?
Changamoto ziko, yani si sana hivyo, lakini uchafu wa maji mwanzo, taka nyingi sana katikati hapa, bridge hapa taka nyingi sana, na hapa hata hapa mwisho mwisho hapa maji mazito yani kiasi, si kama kule mwanzo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo yani, lakini si sana hivyo, bali
Na lakini unajihisi vipi mwili wako kuwa umeogelea na sasa umetoka, na baada ya kumaliza utajisikia unahuwa unaona unahisi vipi?
alhamdulillah. Yani kuogelea yani yafungua viungo, jambo la kwanza, yasaidia sana katika kufungua viungo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yani ni zoezi ambayo kwamba yani yahimiza sana kwa watu wafanye yani. Naam.
Ndio. Ah, sawa sawa, shukran.
Afwan.
Size ustad.
Haya.
Ala.
Mwanangu nenda kule juu. Ona hizi tetemeka tetemeka.
Ameogelea pia. Afwan kidogo.
Naam habibi. Asalamu alaykum. Kidogo nataka kuzungumza na wewe.
Naam.
Pate faida.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nakuona umewasili, umefikia kuogelea kuanzia Fort Jesus mpaka hapa, na ni sura mpya pengine nimeziona leo mwanzo wa safari hii.
Naam. Naam ya.
Pengine waweza kunieleza majina kamili yako ni nani?
Mimi naitwa Said Salim Said.
Naam.
Kwa jina maarufu kazini najulikana kwa jina la Said Computer.
Said Computer, mashallah.
Naam ya.
Nakuona una hema sana, pengine umejisikiaje kuanzia kuanza safari ya kuogelea ya 3.5 km mpaka kufikia hapo ulipofikia Chuda Alishan?
Mashallah ilikuwa nzuri, tumeanza vizuri kule pamoja, lakini kufikia huku mbele ndio kidogo maji kabadilika.
Ndio.
Sasa ikabidi tuanze kuachana achana.
Naam, naona nguvu zake, na naona pengine kuna changamoto labda zimekukumba kiasi.
Sasa kila mmoja ategemea na ile nguvu zake.
Ni changamoto gani unaweza kutuhadithia, kutueleza pengine zimekukumba wewe?
Changamoto ni kuwa unapokuja hivi katika bahari hii, kuna sehemu nyingi hapa zina mikondo.
Ndio, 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 ndio,
Kuna mikondo mingine inakusukuma, kuna mikondo mingine inakuregesha.
ndio, ndio,
Hasa hata wale ambao wenyeji wanaogelea kila siku ndio wanaijua zile njia.
ndio.
Kama mimi ni miaka mingi tangu niogelee hapa.
Ndio maana nikakwambia mwanzoni tulipokuwa tunaanza kuzungumza kuwa sura mpya naziona, maana kila ni saini takriban mara ya sita hii, pengine mara ya tano kuanzia tuanze juhudi za kama hizi za kufanikisha watoto kuogelea, kusaidia.
Na
Na ni faida gani pengine za kuniambia ziko za kuogelea?
kuja kuogelea ni vizuri. Kitu cha kwanza mwanzo ni sunna kati na Mtume Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wafundisheni watoto wenu namna kufundisha kuogelea.
Tayeb.
Kitu cha pili pia yasaidia pia tukiwahusisha watoto wetu katika harakati hizi za mazoezi, tunawatoa katika mambo ya mihadarati na mambo mengi ambayo si mazuri ambayo wanapoteza watoto.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Hii kidogo inahusisha watoto na kwa katika mazoezi na akili zao zote zitakuwa zimeumu katika masomo na mazoezi ya kuogelea.
Kabisa. Na mazoezi.
Naam.
Ndio. Ni faida kubwa gani haswa katika kuogelea? Faida moja tu kubwa haswa.
Faida kubwa hasa katika kuogelea ni health yako, mwili wako, siha yako.
Kabisa.
Na ni vizuri pia unapotokea jambo lolote mkiwa baharini, katika chombo kitu chochote unaweza kujisaidia na kusaidia wenzako.
Na kusaidia. Kwa vile kuogelea ni msaada wako ulionao.
Naam, ya. Ni msaada kabisa kabisa.
Kabisa. Shukran kwa kutambua na kwa.
Assalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, naona umewasili kitambo na mpaka sasa umekauka. Unajihisi vipi kwa kuogelea kuanzia Fort Jesus mpaka kufikia hapa 3.5 km Alishan Chuda?
Yeah. Yes, first of all, I thank Allah subhanahu wa ta'ala who give us strength and give us the strength to swim for Jesus up to here Alishan.
Ndio.
And I thank the Almighty.
Allah.
So, and Allah is very full to us. But the tips here to enjoy this race, but it's not easy. So you have to have many exercise. And one thing, if not come here, you should always sleep well, so that when you come here, you have the strength to swim.
What's the main challenge when you started swimming from Fort Jesus to Chuda Alishan?
The challenge, me, I fall, I didn't have some exercise to do, but I enjoy the race with my,
It was not the race, but actually it was like having fun, but it was achieving some goals of some people that wanted to achieve.
yes, like the fun.
So almost 7 kilometers with 3.5 was already being done, and now we are resting to have something a little with the stomach. Then there is another 3.5 returning. So how do you feel?
Yeah, it is not easy. It is very hard. So to become more strong, you have to do exercise, and you have to make sure that you eat well and become strong, and do your exercise every day. You have to swim around 400 meters for every day.
Per day?
Yes, per day.
Yeah. Inshallah. Shukran jazila.
Yes, thank you.
Tosha.